Sisi tunapenda kufanya tamasha moja kubwa sana ambalo huwa tunaliita Siku ya Utamaduni wa Mtanzania mara moja kwa mwaka, wakati wa kuadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Kwa hiyo haya yanaenda sambamba, utamaduni unaenda pamoja na lugha. Kwa hiyo hufanya hilo tamasha kwa madhumuni makubwa hayo, lakini pia hufanya tamasha la mpira wa miguu ambalo linajulikana kama Serengeti Football Bonanza, ambalo waanzilishi wake ni wanadiaspora wa Netherlands kwa kushirikiana na ubalozi. Lakini sasa limekuwa sana, na normally tunapofanya lile tamasha linajumuisha timu za mpira za Watanzania kutoka nchi mbalimbali za Ulaya. Kwa mfano mwezi wa 8 tumefanya tamasha moja kubwa sana la mpira. Safari hii limefanyika Antwerp, limejumuisha timu 14. Wakati tamasha linaanza mwaka 2021 kulikuwa na timu 4 tu. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani limekuwa. Sasa tuna timu kutoka Ujerumani, Uingereza, Sweden, Brussels kwenyewe, Ufaransa. Kwa hiyo linaendelea kukua na tuna imani litakuwa zaidi popote penye diaspora ambayo wana timu za mipira kwenye nchi walizopo, tunawasihi waje kujumuika na sisi.